Bwana mama Uzunkaya anamfuata mjukuu wake Aziza na kumuuliza Aziza, kwema kweli mwanangu? Bibi Aziza anamwambia hivi, bibi, bado Deva anakataa mimi swala la kufanya kazi. Itakuwaje? Mimi nataka nimsaidie, nataka tushirikiane kujenga familia. Ila bibi yake anamwambia tafadhali nakuomba usifanye hivyo, kutamkwaza mumeo. Kumbe na mamake na Deva bana alikuwa anasikiza yale maongezi. Mwisho wa siku mama Deva akajitokeza, mbele, hongera sana shogangu. Kweli sasa hivi mwana kuwa na akili timamu. Ila ghafla bwana mkubwa Deva aliingia. Deva akamwambia jamani, nimeibiwa gari. Kitendo cha kusema hivyo kila mtu alichanganyikiwa. Hasa bibi akamwambia hivi, sikiliza, kwa kuwa sasa hivi uko sawa, basi inanibidi mimi nikubaliane na ofa ya bibi Feruze kufanya naye kazi. Lakini bwana mkubwa amemwambia hivi, sikiliza, tafadhali sitaki kumsikia huyo mwanamke na nakuomba usifanye naye kazi. Bwana mkubwa kwa hasira akatoka nje, bibi akabaki pale hajui afanye nini. Mama yake na Deva anakaa anasikitika, bibi yake naye anasikitika. Sasa Mesut akampigia simu Deva akamwambia, wewe gari imepatikana sehemu fulani mwanangu, wewe anakutumia location, wewe njoo chap. Hasa kwa upande wa pili bwana mkubwa Hashmit akiwa pale mgawani alikuwa anamzingua mteja mmoja ambaye alikuwa anakula sana, ili hali sasa hivi ni kipindi cha Ramadhani. Akamwambia basi basi, chakula ni kitamu. Kati anaendelea kuongea na wateja, mama yake pamoja na mke wake akafika. Hey, Hashmit hongera sana mwanetu. Kwa nini hujatualika eh? Kila mtu yuko hapa, kwa nini hujatualika? Hashmit akaanza kujitetea, ila ghafla bibi Feruzi akaingia. Kitendo cha Feruzi tu kuingia, kila mtu aligeuka nyuma kumwangalia. Oh, Feruzi ndo amefika. Ndio maana kuchanganya. Mamake na Yusufu akamind kweli kweli na kuamua sasa kutoka, lakini bibi Feruzi alikuwa ameagiza kahawa. Hashmit akamwambia mama, tafadhali usimwangalie basi hivyo, hatajisikia aibu. Kwa upande wa pili, Melissa alikuwa anafanyisha mazoezi bwana mkubwa Jemo. Ghafla akatokea Fida. Melissa akasimama akamwambia hivi, jamani, na taarifa nzuri. Sasa hivi miguu ya Jemo ishaanza kupata nafahamu. Jambo lile liliwafurahisha watu wengi. Wakati anafurahia bana, Mnekasi akatokea akataka kumzaba kibao wadogo zake na bwana mkubwa Jemo. Jemo akasema mwambia usithubutu tena siku nyingine kwa zaba wadogo zangu, kwani nitakufanya kitu kibaya. Huko nako Yusufu aliitwa na bibie Bahari kuja kumsaidia Tyler. Sasa kufika pale Bahari naye hali mbaya, akamwambia sikiza, chukua ifunguo, nenda kwenye gari jidunge sindano. Bwana mkubwa Yusufu alipobaki pale peke yake akamwangalia Tyler na kuamua sasa kupiga simu ya ambulance ije itoe msaada. Sasa babake na Tyler akafika pale, akamwambia wewe ni nani? Unafanya nini mwanangu? Umefanya nini mwanangu? Sasa kwa upande wa pili, huyu mama alikuwa anapewa maelekezo ya kwamba Zelia bado hajawa vizuri na hajaelewa taratibu, kwa hiyo anatakiwa amfundishe na amwandae kwa ajili yake. Huku nje bibi Zelia alikuwa anasikiza yale mazungumzo. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Mesut pamoja na Devran wanakuja kuona gari teksi yao imechomwa, iko nyanga nyanga. Mesut alichanganyikiwa kinoma noma. Sasa Aziza anamfuata bibi Feruze kama ofa ya kazi bado ipo. Devran naye anaona basi sina budi, inabidi nikamuulize Yavuzi kama ofa ya kazi ipo. Afika pale anambia nimekubali. Wote wawili wajikuta waingia kwenye mikataba ya maadui wa mwenzake. Adui wa Devran bibi Feruze, adui wa Aziza ni bwana mkubwa Yavuzi. Itakuwaje?